Maafisa wa jeshi la ulinzi nchini KDF watanufaika moja kwa moja kupitia mpango wa nyumba unaoendeshwa na serikali. Akizungumza alipokuwa akiongoza sherehe za 12 za siku ya maafisa wa KDF katika kambi ya wanajeshi ya Embakasi jijini Nairobi, rais amesema nyumba 9,000 zitajengwa kwa ajili ya wanajeshi katika hatua inayolenga kuboresha hali ya maisha ya maafisa hao. Na kama anavyotuarifu Timothy Kipnusu, rais amesema serikali tayari imekamilisha ununuzi wa kambi tatu za kijeshi ambapo nyumba hizo zitajengwa.
Ni sherehe za 12 za siku ya maafisa wa KDF katika kambi ya wanajeshi Embakasi jijini Nairobi. Ni hapa ambapo Rais William Ruto alifichua mipango ya serikali ambayo itahakikisha maafisa wa vikosi vya ulinzi nchini wana makazi bora chini ya mpango wa serikali wa ujenzi wa nyumba.
We concluded procurement in 3 different barracks to build 3,000, no, 9,000 units for units of houses for our Kenya Defence Forces.
Akizungumza alipoongoza siku ambayo imetengwa kusherehekea vitendo vya kishujaa pamoja na mashujaa wa KDF, Rais alipongeza wanajeshi hao kwa kujitolea kulinda nchi na mipaka ya Kenya.
Our defense forces have accomplished much more than defense and security. They have crafted a fine legacy that transcends success and defines true patriotism, unity, perseverance, resilience, and most importantly, discipline.
Rais Ruto pia alitoa heshima kwa wanajeshi waliopoteza maisha wakiwa kazini.
By way of appreciating what our Kenya Defence Forces are doing in defending our territorial integrity, in defending our nation, and in keeping enemies at bay, we will support you as you defend our country.
We are bound by a profound sense of gratitude and remembrance. We come together not merely as individuals, but as a united front to reflect upon and honor the unparalleled acts of valor and gallantry displayed by our defense forces, heroes and heroines.
Sherehe za mwaka huu zinajiri wakati jeshi linapojiandaa kuondoka nchini Somalia, huku waziri wa ulinzi Aden Duale akitangaza kwamba wanajeshi wanaohudumu chini ya mpango wa mpito wa Umoja wa Afrika nchini Somalia wataondoka nchini humo mwaka ujao. Siku ya wanajeshi wa KDF imekuwa ikiadhimishwa tangu mwezi Oktoba mwaka 2012 kufuatia uzinduzi wa operesheni Linda Nchi mwaka 2011. Timothy Kipnusu, Dira ya Magwiji.